Mwana has_billion, kama unavyojionea we mwenyewe, niko kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na Zuchu. Ikiwa ni siku maalum, Zuchu ameamua kumfanyia jambo maalumu bebe wake, namzungumzia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ikiwa Diamond anasherehekea siku na tarehe mwezi wa mfanano wa kuzaliwa kwake. Kama ulikuwa ufahamu hili, naomba nikuandikie mimi kwa upande wa sauti ukasikilize kile ambacho yeye amekiandika Zuchu, ili nawe uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wametambua kile ambacho leo Zuchu amekifanya kwa ajili ya mpenzi wake Diamond Platnumz. Mwana has_billion, unaambiwa Zuchu ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: leo kazaliwa kiboko yangu, bosi wangu, hero wangu, menta wangu, msimamizi wangu, danga langu, last say wangu, mchichu wangu, boyfriend wangu na mume wangu. I promise to hit your head up and get on your last nerve forever. I also want to wish you a happy birthday, my shumugum. Hii ni kama imelishinda kusoma, lakini mwana has_billion ni kama ambavyo pia Zuchu ameweza kuiandika, nami nimeisoma vile nilivyoweza. Baadaye aliendelea kwa kusema hivi: hii ni filidunia wal ahla, kwa hiyo wejiandae kisaikolojia. Nakupenda mume wangu, enjoy your day, huku ukikumbuka kuwa you are the GOAT, G-O-A-T. Then akaendelea kusema kwamba and oh, I remember plus return my gift to you. Already have me so you really don't need any. Akimaanisha kwamba nakumbuka kwamba unatakiwa na wewe kupewa zawadi kama return, lakini kumbuka kwamba you already have me, tayari una mimi, kwa hiyo ni kama inatosha hivi. Sasa mimi nimeenda kwenye picha ya kwanza, kama ambavyo pia mwana has_billion unaweza ukawa unajionea picha ya kwanza kabisa ambayo imepostiwa na Zuchu. Ni hii ambayo Diamond anatazama kitu kwenye simu ya Zuchu, afu Diamond kama amemchumu Zuchu. Noma eh? Okay, picha ya pili ni picha ambayo wote wamesimama wima. Yaani Diamond amesimama wima na Zuchu amesimama wima, lakini wanatazama kwenye simu, then Zuchu akapiga picha kupitia kio ambacho kilikuwa mbele yao. Mambo ni mengi, ni hatari sana mwana has_billion. Nyingine ambayo tunayo ni hii ambayo Zuchu amemkumbatia Diamond Platnumz, na hapa ni kama mnavyoona haitofautiani sana na picha ya kwanza ambayo tayari nilikuwa nimeshaisogeza kwa ajili yenu wana has_billion, lakini ndo hivyo, mahaba ni uwe, mahaba ni teke, ikiwezekana unigaragaze, ndo kitu ambacho kinaendelea baina hawa wawili wapendanao. Then tunayo hii nyingine, mwendo wa mapozi. Ni mwendo wa mapozi mwana has_billion, na mimi kazi yangu ni kuwa nakusogezea utazame vile vinavyoendelea. Tunayo hii nyingine tena ambaye Zuchu ni kama amevaa nguo fulani hivi za watu wa ulinzi. The Diamond Platnumz yuko simple kama unavyoona, kisanii zaidi. The Diamond anarukia kwenye gari, halafu Zuchu anakaa sehemu ya kuendesha, halafu kuna kameramani ambaye anawarekodi. Maisha yanaendelea kama hivyo kirahisi sana. Mimi kazi yangu ni kukusogezea hii nayo ambao wamekaa kwenye gari halafu wanashikana shikana mwana has_billion, kama ambavyo unaweza kuwa unaona Wanashikana shikana fulani hivi wapenda nao wenyewe. Na mimi kazi yangu ni kuwa nakusogezea tu, unatazama yale ambayo na mimi nakuwa nimeyapokea. Hapa ni mwendo wa mahaba, yani Diamond anashikwa sehemu ya mdomo. Kama unavyojua, kama wewe una mpenzi sana, nadhani utakuwa unafahamu zile hisia ambazo huwa zinaamka moment kama hii inapokuwa imejitokeza. Ni mwendo wa kuoneshana upendo baina ya wawili hawa. Lakini pia kama itoshi, ninayo hii ambayo Diamond anaonekana naye pia ametulizana kama unavyoweza ukawa unajionea mwana has_billion. Ni ndani ya gari, then wamekumbatiana wapenda nao kama fulani hivyo, wamelaliana, maisha yanakuwa yanaendelea hivyo. Hatari sana. Lakini pia kama itoshi, ninayo hii ambayo Diamond alikuwa amelala fofofo.
Zuchu akamwamsha kwa busu. Can you see this? Can you see this? Mahaba ni kama fulani yameanza kukorea baina yao. Then tuna hii ambayo wako kwenye gari, Zuchu kama kawaida ana shine na lip balm moja hivi matata, Diamond Platnumz kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnamuona wana has_billion. Mambo ni mengi, na kama haitoshi vile vile bado ninayo hii nyingine hapa ambayo Diamond pamoja na Zuchu nyuma yao kuna mlinzi. Kama tunafahamu Diamond ni mtu wa kuwa na bodyguards, wako kama hivyo. Kama ambavyo inaweza kuwa unajionea mwana has_billion. Lakini pia tunayo hii ambayo Diamond anaonekana amesinzia fofofo. Then Zuchu anamrecord. Hatari. Unaona? Lakini pia kuna watu ambao wanaonekana kwa nyuma na wao wanaendelea na business zao, kila mmoja na business yake. Maisha yanaendelea kama hivyo. Da, hatari sana. Lakini kama itoshi pia ninao hii nyingine bana ambayo inamuonesha Diamond akiwa ofisini kwake, then Zuchu akaenda kukaa mbele ya alipo Diamond Platnumz. Kama hivyo. Then akawa anajirecord na kumbusu Diamond akaitikia upendo. Ni mwendo wa mahaba mwana has_billion. Kama itoshi pia ninayo hii ambayo sasa hapa wako sehemu ya airport. Nadhani ni safari ambayo hatujui anaelekea wapi, lakini kwa kinachoonekana haraka haraka ni kwamba Diamond Platnumz yuko pamoja na mpenzi wake Zuchu, then yuko na mama mkwe, namzungumzia Bi Hadija. Lakini kwa nyuma pia unaweza kuwa unaona kuna watu kadhaa, kuna bodyguard, lakini pia kuna watu wa karibu ya Diamond Platnumz nao pia wameambatana na wao. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, lakini pia kwenye hii slide wanaonesha picha tu ambayo nikizoom kidogo unaona ni Zuchu na Diamond, lakini Diamond ni mzee wa kula vidore. Ukitazama vizuri hapa unaweza kuwa unajionea pia mwana has_billion. Da, noma sana. Lakini pia tunao nyingine hii ambayo ulikuwa ni mwendo wa mazawadi, ambapo hapa inawezekana either Zuchu amempelekea Diamond zawadi ama zawadi za Zuchu zimeletwa na Diamond Platnumz. We don't know, hapa tuwezi kuidefine kiharaka haraka kwamba ni nani ambaye ameleta zawadi, lakini all in all ni kwamba Zuchu anafurahia upendo na uwepo wa wake mpenzi Diamond Platnumz, ikiwa ni siku yake ya kusherehekea mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Kama ambavyo niliwasomea mwanzoni, Zuchu aliandika leo kazaliwa kiboko yangu, bosi wangu, hero wangu, mentor wangu, msimamizi wangu, danga langu, latsei wangu, mchuchu wangu, boyfriend, mume wangu. As I promise to hit your head up and I get on your last nerve forever. I also want to wish you a very big happy birthday, my shmugum. Ababagum. Lakini anasema hii ni Firda, anasema firdunia wal ahela. Kwa hiyo wewe jiandae kisaikolojia ndugu yangu. Na kupenda mume wangu, enjoy your day, huku ukinikumbuka kuwa you are the goat. Oh, I remember, please, I return my gifts. You already have me, so you really don't need any. Akawa amecheka na kamtag Diamond Platnumz. Sikuishia hapo, mimi nikakimbilia kwenye comment section kama hivi. Comment ya kwanza bora ipokea mwana has_billion kutoka kwa Wachichuz Where, anasema ukiwa tajiri unalala kama unasubiri dawa ya matone. Ebana, Mr. Sharon ametisha. Diamond Platnumz naye pia alikuja hapa akasema usingizi wangu, this man here loves you so much. Kukawa na reprise patazo 190 kama unaziona mwana has_billion. Then alikuja mrembo anaitwa Yami TZ, huyu ni mwanamuziki, akasema oh, alikuja pia Masha Love akasema official Zuchu wangu bwana, uko naye na unatamba naye. Alikuja pia mrembo anaitwa Shania Pops anasema nishajua furaha yangu ni kuona watu wakipendana. Sio kwamba ukipendwa Shania. Shania alishajua kwamba furaha yake ni kuona watu wakipendana. Tuna DJ FB Classic anasema na nyie mnatufunaga kucha kama sisi? Nadhani anamaanisha mnatafunaga kucha kama sisi. Akamtaji pia nadhani mpenzi wake Lisa Mabantu, I don't know, lakini amemtag Lisa Mabantu. Kuna Regina_legend yeye akaachia tu kahaka ka emoji mwana has billion, kama unavyojionea. Anoma sana. Vipodozi_original yaliachia emoji za moto. Chris Outfit alisema familia kwa heshima, akamtagi Diamond Platnumz na akawa pia amemtagi na Zuchu. Wiz Comedian naye pia kubaki nyuma alikuja akasema haya mimi naombeni maji ninywe, nina kiu mie, sijawahi itwa hayo hata danga siitwi. Mambo ni mengi, comment ni nyingi. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea update ambazo nakuwa nimezipokea mwana has_billion, na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachoweza kukuomba tu ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kuzipokea update zingine ambazo nitakuwa nikizileta kwa ajili yenu. Kuna mtu ambaye ameandika hapa anasema uko na miaka 32 years, naona miaka imeenda sana ila bado haujaolewa, unasubiri Diamond Platnumz akuoe, utasubiri sana. Sijajua ni ujumbe wa nani. Matajiri huwa hawana tatizo wala matatizo ya nguvu za kiume. Another thing. Bana, endelea kuwa sehemu ya has_billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yako, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, lakini ni kwa wale ambao tayari wamesha subscribe YouTube channel yangu, lakini pia kwenye social media platform zingine natumia jina hilo hilo la has_billion. Asante na endeleeni kuwa sehemu ya hii familia ya has_billion. Happy birthday Simba kutoka kwa Amina Suleiman Hamisi. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.